Lakini wana CCM wanaolalamikia mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi wa ugombea urais wapo na wenyewe. Kama umesikia vile balozi mstaafu wa Cuba na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na mbunge mstaafu ndugu yangu Humphrey Polepole, jinsi anavyolalamikia, ina maana kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wao pia ambao na wao ndani ya mioyo yao wana msimamo kama wa Polepole, wana msimamo kama wa Dr. Godfrey Malisa. Je, hawa na wao familia hii nao watatupa kula? Watatupa kula ni wangapi? Na kuna wananchi wanyonge pia ambao wanalilia haki zao mtandaoni na mambo mengine ambayo wanayalilia wanyonge. Angalia mitandao. Unajua, usifiche kichwa chako chini ya mchanga kama ostrich ukafikiri uko salama. Unaficha kichwa chini ya mchanga alafu mwili uko nje, unafikiri uko salama. Likability, nasema tena, likability ya wagombea wetu sisi Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi iko very low. Likability. Likability maana yake ni kule kupendwa. Kuna kile kiwango cha kupendwa cha mgombea kinachovuta kula kwenye chama chake. Unaona mpaka kwenye mitandao unaona kuna baadhi ya viongozi inabidi wazime Twitter kwa sababu unaogopa wananchi watasema vitu, inabidi waondoe comment. Likability yetu sisi Chama cha Mapinduzi iko chini sana, na hatujawahi kuingia kwenye uchaguzi wowote sisi tukiwa na likability na kupendwa kukiwa chini kiasi hicho. Tutafanikiwaje kuiongoza nchi baada ya kuwa tumeipata nchi kama tukiipata na kupendwa kwetu huko chini namna hiyo? Kwa hiyo lazima kufungua macho na kutoa ushauri wenye maana kwa nchi. Kwa hiyo nataka kusema wale wanyonge wa mtandaoni wanaopiga kelele hawasikilizwi, watatupa kula sisi? Maaskofu wa Kanisa Katoliki kupitia baraza lao la TEC wamekuwa wakitoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano waraka wa bandari na nyaraka zingine ambazo nyingi hazikufanyiwa kazi. Je, hawa wanaotoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali, mababa askofu wa Shamu, hazifanyii kazi, wao na waumini wao watatupigia kula? Tutazipata kula zao? Nataka kila mtu ajiulize. Je, tuna namna ya kutawala bila kupigiwa kula na watu? Haipo. Je, tuna namna ya kuiginoa hizi hoja zote? Haipo. Then tunategemea nini? Nitaka kusema kwamba haileti picha nzuri wala afya kwa nchi na chama. Kwa mfano, Tundu Lissu kuendelea kuwa gerezani haileti picha. Haileti picha. Narudia tena, haileti picha. Kwa ni muhimu sana kuna baadhi ya mambo kuyafanyia maamuzi. Mwishoni nitazungumza mambo ambayo nashauri. I'm showing you kwamba hatuko kwenye hali nzuri na tunahitaji kushinda uchaguzi, lakini indicators si nzuri na tunasonga tu mbele. Kuna falsafa moja ambayo ni falsafa ya kiutawala ya kweli. Ukiwa dhaifu alafu waliokuzunguka wana nguvu, wewe pia una nguvu. Wazungu wanasema when you're weak but surrounded by strength, you are also strong. Kwa hiyo ukiwa una nguvu ukazungukwa na wenye nguvu, wewe you are immovable. Kwa hiyo basi akili duniani ni kujizungushia na wenye nguvu. Hata kama uko dhaifu kwenye maeneo kiasi fulani, ukizungukwa na watu wenye nguvu kwenye maeneo mbalimbali, wewe una nguvu na unawaamini hao wenye nguvu. Silaha ya wasio na uwezo ni kujipendekeza. Unaposikia chawa chawa, silaha yao ni kujipendekeza. Lakini asiye na uwezo hubebwa na kujipendekeza. Mwenye uwezo anabebwa na uwezo wake mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba si sawa. Si sawa. Na mimi nataka kuambia fahamu kabisa, swala la kufunga makanisa si sawa. Na si sawa. Na hasa baada ya kufunga makanisa kumekuwa na vitu ambavyo sasa nimevinoti, sio shambulizi tena juu ya kanisa la Ufufuo na Uzima. Hapana, kwa sababu baada ya kuwa wamefunga pale kanisa, waumini ni wengi pale Ubungo, nasema tu Ubungo zaidi ya 10,000. Waumini hawa wakatafuta kikanisa pembeni, kikanisa cha Kilutheri cha Afrika Mashariki pale, wao wanaabudu pale. Wakawa wanakwenda pale, polisi wanawafuata na pale.
Hatimaye wamekuja wakakibomoa hicho kikanisa. Ukiongea anasema tumekibomoa kwa sababu kilikuwa karibu na barabara. Look here, pale pembeni Kibo kuna msikiti ambao una mita 2 kutoka barabarani na wenyewe umebomoa. Kwa hiyo mambo ya kijinga tu, ni mtu ambaye ushauri wake ni wa kijinga mahala fulani fulani ambaye anaondoa amani. Lakini hawa watu wetu wakaenda kanisa lingine linaabudu kwenye ukumbi wa Tanzanite. Wakafuatwa na pale, na pale wenye ukumbi wakaambiwa wawatoe. Wakaenda na ukumbi wa 3 na wenyewe wakafuatwa pale, na ukumbi wa 4, na ukumbi wa 5, na ukumbi wa 6, na ukumbi wa 7. Sasa umewafata mpaka kwenye makanisa mengine wanayokwenda. Ulifungia imani au ulifungia dhehebu lililosajiliwa? Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo sasa unakuja kuprove kabisa hii ni injustice, ni kutokutenda haki. Lakini mimi nakuuliza sasa kisiasa sasa, kiuchaguzi, unakwenda kuingia kwenye uchaguzi. Wako waumini tu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima elfu sita, elfu mbili na sita hivi, na wachungaji wao na maaskofu wao watakupa kula.